My dear mpenzi wangu, hakuna siku imekasirika mimi duniani kama leo.
Eh?
Si hao watoto wako
Ehe. Haya, kimekukasirisha nini na vipi?
Allen na Selena. Unajua mpenzi wangu, mimi sina kawaida kukujaga hapa, lakini leo ukasema pote mbali, hata kama watoto iko misilika toka nisaliwe bado kukasirika namna hii.
Sasa kuna nini tena umekasirika nini?
Zile watoto wako Allen na dada yake ile Marcelona sijui wamekuja mpaka kwangu, yaani ameniusi.
Eh? Eh, wamfanya?
Sasa kuja kwangu nauliza ni kitu gani imeleta nyinyi hapa? Kuchumbia mtoto yako ni alafu kama mnakubaliana nitume barua. Nikamwambia wewe nani maneno hii.
He?
Sasa watafanyaje namna hiyo wakati sisi mimi na wewe tuko karibu karibu namna hii? Hujui kwamba hayo ni matatizo wanakuja kutuletea sisi.
Tena makubwa.
Wanasema nukusi.
Tena nuksi balaa.
Nikamwambia tokeni hapa, sitaki kuona mtu.
Sawa sawa.
Machulo wakisema Waswahili wanasema
Wanataka kutuharibia? Wanataka kutuharibia? Haiharibiki. Hapa hapaharibiki kitu.
Wakati mimi na blow hapa.
Sasa.
Sasa na wewe nakuomba CBT pana kuja kule.
Hapa tena unataka kusema mimi waniharibie mambo yangu?
Na mijua. Alafu vile tunapenda we wasichese.
Tulikotokea mbali.
Miaka imekwenda.
Imekwenda mpaka leo nyuso zetu zimekuwa hali hii.
Nakwambia
Tunafanana tena.
chakula huwezi kupita bila wewe kukumbuka kidogo.
Sana. Mimi bado nakupenda mwenzio.
Na mimi
Kweli. Sasa watoto nitakuja tuvuruga.
hakuna kuolewa mtu hapa.
Hivyo unavyosema umenikoroga?
CBT. CBT kweli kweli.
Si unanijua mimi?
Wewe.
Hapa haolewi wala haowi, hachumbii wala hachumbi.
Nipe kidogo.
Hicho ninachokwambia mimi.
Alafu utatuharibia mapenzi yetu. Hebu nipe kidogo. Wako nini?
Hawapo bwana, wamekucha kwenda lainika huko.
Pengine watoto siku hizi kwa kupiga nani? Saiti mila.
Chabo.
Siku hizi wanasema wanatembea na kioo. Eti na cheki pande hii pande hii. Huko wana balaa.
Kwetu hata hawawezi.
Sisi.
Hawawezi, mimi nitaikamata hii ngoma nitadhibiti. Wewe sana unajua mimi?
Namjua.
Unalijua balaa langu.
Wewe tena wewe huku sikikasirika.
Akipiti kitu mpaka tutamaliza mpaka mbono mambo yetu. Kumbe mapenzi ya uzee ni matamu.
Sukari ndogo. Alafu wewe sasa haiseeki. Kiliangalia hivi. Ni kwetu. Na wewe leo unaniangalia vibaya. Msirudi nini? Lakini turudi kule kule.
Tezedi wangu.
Usikubali wao wauane. Mambo yetu taharibika. Itakuwa mimi sikuja hapa, alafu watu kama ukija kugundulika si watu watafunja meno kwa kucheka.
Nimeshakwambia hakuna, we nenda roho yako ibwage. Hakipiti kitu chochote na uwanjani kwenu kama watakanyaga tena watapita haramu ya dunia.
Mimi nikwende nani?
Ndiyo.
Au nibaki kidogo? Unajua leo nakwenda na rudi.
Roho ni si wako.
Inagonga gonga. Ai, fantastic. Mbona mbalaa hii ya mimi? Sina. Haya, wacha mimi niende. Bye.
Okay.
Bye.
See you.
Leo nakwenda na rudi. Anyway, wacha mimi nikwende.
Forget.
Haya.
Okay.
Haya.
See you, baby. Bye.
Bye.
Okay.
Bidae.
Watoto hawa wanalala kumbe wana balaa. Wanataka kunitoa show mimi. Mtu wangu toka enzi hizo nakoga maji yanatelemka kaifa leo yanasimama. Hapa olewi mtu ala kitu chochote. Yule mpaka mbono namwacha wana niacha. Chezea nyango eh. Oi, leo likirudi huko shutu watatu na mishavu utafikiri mpuliza saxophone. Hebu niambieni, nyie kilichokutoeni hapa mpaka kwa Baba Modesta mmefuata nini? Mlichokifuata kwa Baba Modesta nini? Nataka kujua.
Kwani wewe alokuambia hajakwambia sisi tulifuata nini kule?
Hajaniambia. Ndio maana nikakuulizeni nyie mliokwenda mnaoyajua mlichokifuata. Yeye kaniambia akakuoneni tu mnaingia mle ndani. Mliokwenda anasema hatajua.
Ndio mfuate wewe akwambie.
Wala simfuati.
Mama, unajua inafikia hatua, kuna wakati unafika watu tunashindwa kusikiliza kile unachokihitaji, kufanya hicho unachokitaka wewe, na tutakuwa tuko mbali sana na wewe. Huo ndo ukweli. Nini tukufanyie? Sisi sasa hivi tumeona bora tuwe sisi, tuwe kama sisi na wewe uwe kama wewe tu.
Ndio hapo ilivyokuwa, sio?
Kwa sababu mshakuwa, baba una madevu, mama una nyonyo, ili mradi mnatoka na mnafanya wenyewe. Sasa nasemaje? Kilichokunyotoeni hapa mpaka kwa baba Modesta msikisikie na wala nsikione, na marufuku. Sitaki kusikia neno lolote hapa la kipuuzi.
Si haituhusu mama.
Kama iwahusu ndio itajaza chungu. Nisikie chochote. Ikiwa mimi kama ndio mama nilowazaa nyinyi au nyinyi mmenizaa nyinyi, tutajua hapo sasa. Mnaniletea baramaki wa tairi mimi kila barabara mnapita. Ha, kwa baba Modesta mmekwenda kukibeba nini?
Dharau naitafuta.
Na iwe tena hata mjanichoka.
Na tumekuchoka mama.
Mngenichoka naona mngefunga virago. Mnanisikia vizuri? Msije mkachoka mkahema, na tuendeshane hivyo hivyo tuone goli au mpira.
Tunakuelewa.
Hebu shemeji.
Ah, salama shemeji. Na vipi?
Shemeji, habari za shughuli?
Bwana shemeji salama.
Pole na kazi bwana.
Ah, bwana kazi zenyewe rafiki yangu tangu asubuhi ndio nimepata vichupa hivi tu.
Ndio hivyo. Tena siku si Ijumaa bwana.
Sasa sasa sijui hali ya hewa au sasa sijui watu wenyewe wanakuja maji ya viroba tu sasa hivi.
Na watu sasa hivi wanakaza sana kunywa friji ndugu yangu.
Lakini hata hivyo tushukuru Mungu kwa sababu kama ndio ambao tukusanye vile vinani viplastiki vya viroba mpaka ukipata kilo vile sio mchezo.
Mpaka hapo. Bwana shemeji, baba yangu mimi aliponiambia kwamba ukue uone mambo, mimi nilikuwa nafikiri labda nione magorofa kabisa.
Na magari.
Lakini mimi siamini kwa sababu mambo yanayofanya dada yangu sasa hivi Bihindu, yani Bihindu amekuwa fyatu fyatu kafyatuka, sijui kafanyeje sijui. Na mimi sasa hivi ninavyokuambia naenda huko huko, bora nikapambane naye, lakini siwezi kukubali swala.
Kwani kuna tatizo?
Sio tatizo, matatizo tena sana makubwa.
Matatizo gani sasa hayo?
Hivi yeye ni kuwalazimisha wanawe waoane, mtu na dadake
Hilo sasa shemeji tatizo.
ndio analazimisha watu wako waoane.
Hilo tatizo hata mimi sikubali. Sasa lakini dada yako kwa nini anakuwa hivyo?
Sijui ana maana gani, sijui. Hivi ni mila ya wapi? Mimi nashindwa kuelewa mila ya wapi? Hata kwenye dini haikubali, hata kwenye mila haikubali. Haki ya Mungu nakwambia.
Ah, shemeji usikubali. Mimi mwenyewe sikubali jambo kama hilo hapo hilo.
Tena naambia nitakosea lazi.
Ah. Unajua mtu unapokuwa mkubwa, watu wajifunze kupitia kwake yeye.
Maana yake.
Kuna vitu vingine unaishiwa nguvu kuli macho, miguu, lakini akili bado inafanya kazi.
Unajua shemeji, kuna umri fulani ukifikia mtu inabidi upunguze dhambi, sio uongeze dhambi.
Ndivyo. Ah. Shemeji basi kweli nimeamini.
Umeamini nini tena shemeji?
Ah, nimeamini kama vile theluji wakati wa joto, na mvua wakati wa mavuno.
Ndio.
Vile vitu ambavyo vinakuwa haviwezekani. Kwa maana hiyo basi ni vigumu mpumbavu kumpa heshima.
Ni kweli hawezi kupewa heshima. Na ni vitu ambavyo hivi shemeji haviwezekani. Wewe toka lini mtu na dada yake akaoana tumbo moja?
Haiwezekani.
Sasa sikiza shemeji, unajua anachokifanya yeye ni sawa sawa na vitu ambavyo haviwezekani. Kama ambavyo mtu hata uwe na adabu namna gani huwezi kujiamkia mwenyewe.
Ni kweli.
Unaona? Hata uwe na heshima namna gani huwezi kumpokea askari silaha. Hata uwe na miguvu namna gani huwezi kumlazimisha mnyonge eti akajisaidia haja kubwa na ndogo eti kwa niaba yako wewe una miguvu.
Haiwezekani.
Inawezekana shemeji?
Haiwezekani shemeji.
Na hata uwe na mapenzi namna gani huwezi kumlazimisha mumeo au mkeo anaumwa, wewe tupige wewe sindano apone kwa niaba yako, unamuonea huruma eti kuchoma sindano.
Haiwezekani.
Akitaka ajue umuhimu wa makalio moja aliyotejipu. Wewe subiri.
Sasa shemeji wewe shikilia hapo hapo tu asioane, lakini usiende kumpiga.
Hey! Shemeji, toka lini mlango wa friji ukawekwa pazia? Hakiwezekani hicho kitu bwana. Wewe subiri mimi niende.
Haya shemeji.
Sawa shemeji?
Haya.
Haya, habari hapa dadangu.
Nzuri za huko.
Nzuri tu.
Mungu wa rehema.
Vipi tena?
Mbona ulivyokuja wewe mwenyewe kwa mguu wako? Nilikuwa nataka nikufuate huko huko kwako.
Kuna nini?
Kuna nini? Si kuna habari kina Helen huko anataka kuoana?
Eh?
Tena dada, hilo mimi ndio lililonileta hapa.
Eh.
Hivi dada, una akili timamu kweli unaruhusu jambo hili litendeke? Uliona wapi watu wa tumbo moja wakaoana?
Kwa nini lina ubaya gani? Linaumiza nini?
Dada, mimi nakwambiaje, wewe umeshakuwa fyatu.
Ndio.
Kwa nini unaidhinisha mambo ya kishenzi haya dada? Eh?
Kuna ushenzi gani? Kuna lipi la ajabu watu wasioana?
Hivi wewe uliona mila za wapi dadangu?
Mimi sioni kama ubaya.
Sawa, kama huyo Ale ni siku akija kusema kwamba mama mimi nataka nikuoe, utakubali wewe?
Hayo mambo mengine usiniletee. Wenyewe wameshapanga, wamekubaliana na wameridhiana. Sasa unakataa kitu gani? Wawache waoane, watumie raha zao.
Dada, mimi sikuja kusupport ushenzi wako unaofanya. Huu ni ujinga na ushenzi. Mimi sijawahi kusikia duniani watu wa tumbo moja kaoana, haiwezekani. Yaani huo sio utamaduni. Sio kidini wala sio utamaduni wa kimila.
Hakuna.
Afadhali ingekuwa ni mtu wa mjomba na shangazi, wale mabinamu.
Mie na wewe tena tukosane. Ninachotaka kukwambia katika watoto hawa wawili, mmoja wapo tupunguziane.
Mimi dada usifanye neno la muhimu hapa leo.
Watoto si wawili.
Dada, sijawahi kuvunja heshima dadangu. Wewe umetangulia kutoka hapo ndo nikaja mimi. Leo ukinitibua dada humu ndani kutawiva leo. Uniambie la maana, niambie.
Mimi naona wewe ndio unakuja kunichanganya akili yangu.
Basi niambie la maana nisikie.
Kati ya wawili mchague mmoja wapo. Uondoke naye na mimi nibakie na mmoja, roho yangu initue, nipumzike. Maana yake lija kama la roho joto.
Kwa hiyo nikishamchukua moja mpango wako kuozesha ndio umekufa.
Wa nini tena? Utakwisha, mambo yatanyooka, atakaa vizuri tena.
Mimi namchukua Aleni, namchukua Aleni.
Naona. Alene. Basi mambo yamekwisha, si ndugu yangu tugombanie nini?
Yameisha kivipi?
Sasa hivi ndo anakuja kukaa kitako nyota wana mtoto wa shangazi na mjomba.
He? Maana kukubali kumchukua Aleni nimeshaidhinisha kwamba ni mtoto wangu.
Sasa kumbe.
Kisha kwa mtu wa binamu yake.
Ndio. Sasa ngoje, wewe anakutaje?
Wewe
Njoo.
hata. Wewe umeshageuka kwa shetani sio binadamu wewe. Haki ya Mungu.
Eti wewe dada wewe shetani na kila kitu. Tunafanyaje? Kumbe huyu hana busara wala akili. Mimi nimekuja hapa kumuita tukae kitako tutengeneze ya mambo yaishirie mbali. Leo anakaa kitako analetea mambo ya ajabu, maneno yasiyokuwa na maana. Mtizame kwanza. Afadhali hata mie na kikulikoni yeye ndio lela ni majununi kabisa, hana hata za kuombea amani. Akili. Hana chochote kaja nipiga watu hapa na kila kitu. Mambo yangeishiria mbali haya. Upuuzi ukaisha. Kubwa zima akili halina.
Hivyo Modesta, una matatizo gani?
Tatizo gani vipi baba?
Eh? Maanake wewe kila kitu nikikuuliza, nikikataza wewe bado unarudia tu. Mimi nilikataza kwamba wewe usikutane kuolewa na huyo Allen. Wewe tena ukaona hiyo tosi, ukatuma ujumbe umekuja hapa. Ndani ya yule mwanamume nafika hapa naanza sema, mimi kosaongea, tumepanga ma problem. Mahali taleta. Ni mimi nautesama tukasema hii nataka kuletea mada kesi nini? Kungute napanga nini? Nikawaambia sitaki mahusiano na kuolewa wewe kuoa Modesta au Allen hakuna marufuku. Wewe kuoa Allen, kwani wewe kuna mwanamume mwingine unaona anang'ang'ania tu?
Kwani Alani ana tatizo gani baba?
Eh? Bado unarudia makosa. Eh? Ndio kuna tatizo. Kwa nini wasee wanakuwa wasee wa zamani anakuambia kabisa marufuku kufanya kitu namna. Na sisi tulikuwa tunakubali. Hujui matatizo ya kule mbele. Wewe unaona hapa, huko mbele uoni tatizo lenu. Nimesema sitaki hela na ukuoe.
Yeah.
Nataka wewe bora aje mtu mwingine. Ah, okay, kija mtu mwingine lukusa. Sawa? Unaelewa eh?
Baba, nahisi kuna kitu kinaendelea.
Na wewe umebulugwa.
Kwani Alani amekufanya nini baba?
Bado unarudia makosa. Hapa hamna kuolewa mtu. Sawa? Out. Sio kanichafua hapa ikafanya mkapata mada kesi. Nakwambia ondoka bwana.
Naondoka lakini msimamo wangu uko pale pale.
Na mimi msimamo ile ile, hamna kuolewa hapa. Tasokota ugali hapa mpaka mikono ipinde. Kama mwanamume atakuja mwingine sio huyo. Alene, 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 alene. Unaona tu alene.
Shemeji nalo kazini bwana.
Shemeji salama shemeji.
Ndio.
Ah, mambo vipi shemeji?
Za huko chafu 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 sana, chafu sana.
Kivipi?
Dadangu hafai. Yule sio binadamu kabisa. Sio binadamu kabisa.
Shemeji, tatizo dada yako unamuogopa.
Hata wewe pia unamuogopa.
Mimi nimuogope nini mimi? Mimi simuogopi.
Sasa nani nimuogopa? Sasa wewe unafikia tufanyeje shemeji?
Tatizo unatakiwa sio uambie watoto ukweli.
Niambia watoto kweli? Hapana, kwangu itakuwa ngumu. Kwangu itakuwa ngumu kabisa shemeji. Shemeji bwana, kuambia ukweli wa watoto hapana, siwezi. Siwezi.
Sasa kama uwezo kuambia ukweli shemeji, inakuwa watoto wako bado hujasaidia kitu. Na hiyo sio suluhisho. Suluhisho ni kuambia watoto ukweli, itakuwa umewasaidia.
Yaani shemeji, unadhani kwamba kuambia watoto ukweli ndio itakuwa suluhisho la tatizo lao?
Aswa? Aswa?
Basi shemeji, hebu nipe muda kidogo nifikirie.
Shemeji, hilo sio swala la kufikiria. Wewe nuia tu kama mimi watoto leo nawaambia ukweli. Sasa jinsi ya kuanza na jinsi ya kufanya utajua mwenyewe. Lakini nuia hivyo tu, waite afu waambie ukweli.
Basi mimi naenda bwana shemeji yangu.
Sasa shemeji, ngoja kwanza usiondoke.
Unajua kipindi hiki bwana cha sherehe, sherehe hamna. Basi na yenyewe biashara inakuwa ngumu kweli yani. Wangu ba kipindi cha sherehe mna ukumbini tu saa 12.
Au sio?
Haya bwana shemeji.
Shemeji haya.
Haya.
Ehe, afadhali hivyo mlivyorudi. Hivi mimi nataka kukuulizeni watoto, mimi kweli mama yenu mzazi? Kweli mimi mama yenu?
Si wenyewe.
Mie ndo mama yenu mzazi, sina kuulizeni nyinyi.
Sikiliza mama, sisi wenyewe tunashangaa na tunajiuliza kila siku kwamba kama kweli wewe ni mama yetu, sisi tuna uhakika wewe sio mama yetu, na kama ni kweli mama yetu, inakuwaje mama gani unaweza kuwashawishi sisi tuoane?
Kwani si yenyewe akili zenu si wenyewe fyatu?
Tumekulisi mama.
Mtanilimie? Mimi ukishaniona nataka niolewe na ndugu yangu?
Kwani anayetaka mpango huu si wewe ndio unayetushawishi sisi tuoane au sio wewe?
La! Tazama nyuso zao nini?
Kwani mama, hebu naomba nikuulize, baba yetu sisi yuko wapi?
Ah, niulize. Debe mbovu. Nani?
Baba yetu yuko wapi?
Na mkesha mjua baba yenu?
Situmjue tu, hiyo ndio shida yetu.
Mtafanya nini? Na wa nini?
Si baba yetu?
Si baba yenu kweli? Nyie mna akili timamu nyie?
Sisi tu tuko wazima kabisa, sisi tuonyeshe tu baba yetu ni yupi basi. Tutakapomuona baba yetu sisi mengine ataendelea.
Huyo baba yenu ndio nani? Sina baba wala kibabu. Tizama watoto walivyokuwa mafisadi wa roho zao. Niondoke zangu ndani nikapumzike. Nyinyi wakati mnazolewa mavi hamkujijua kama mna baba. Sasa hivi tena mmejua, mmekoga, mnabadilisha mafulana kama hayo, kama mabodybuilder mwanangu na kila kitu, na wewe ndio mambo kama haya. Sasa tena baba yetu, baba yetu, kibaba yetu cha mpunga cha mchele. Nataka nisikie hapa ufisadi huu. Mnanitizama, hamnijezi wala hamnipunguzi. Labda mie naweza kuwageuza robo ya ratili. Basi ni wakubwa. Siniletee uzenzele gani ngoma ya Kinyerezi huko huko. Kweli kinachokuwa chako mwenyewe jamani, watoto wamekuwa mafisadi namna hii. Nyumba yangu sina raha, sina tabasamu. Hey, mnalo hilo.
Ila huyu ana siku yake tu ya kumtibu. Umeelewa? Huyu anataka tiba. Na siku ya kumtibu huyu sihitaji muda, sihitaji siku, wala sihitaji kitu gani. Yaani kitakapotokea hapo hapo bu. Lakini sio mpango nitakaokuwa nimeupanga siku nyingi.
Ndio anachokitaka huyo.
Anataka tiba huyu.
Na tumtibue kweli kweli.
Sijajua ya kienyeji au ya kizungu. Nimpe ya kienyeji ya kizungu. Unajua mimi nimetulia, nilitulia. Sasa nataka nianze na sijui anataka nirudi kule nilikotokea.
Tibuka.
Lakini ya sasa hivi sio kama hii ulioleta juzi.
Ah, nafahamu. Ile nitembea sana, nitembea nno.
Ushaanza uvivu, sijui unakula urojo.
Si uvivu. Ah, rojo le ni hali za nyumbani.
Nyumbani kwa bwe juu kichwa chake.
Mbona pesa hizi?
Wewe unataka pesa gani? Unataka pesa zipi? Wewe mpumbavu nini wewe? Mwacha ujinga wewe.
Lakini
Lakini nini wewe? Wewe umenuza nini cha ajabu mpaka unataka pesa nyingi wewe? Wewe si umenuza makopo tu unaokota takataka tu hizi. Hizi takataka wewe unaokota. Chukua time huko, usilete ujinga hapa.
mbona
Chukua time huko.
kasirika no.
Unakasirika mno nini hapa?
Yeshe yeshe.
Yeshe nini wewe? Wewe unafikiri uko chukwani hapa?
Kwa kali kali no.
Sio mkali kama vipi na ukatafute sehemu nyingine ya kwenda kuuza. Wewe unaokota tu mtaani tunakuja hapa na kuambia unanipa nini? Unanipa nini? Pumbavu mkubwa wewe. Mmeshindwa kuvua huko mnakuja kukotokota makopo.
Shikamo.
Marhaba, barahau. Salama.
Asalama, nitakuuliza swali moja. Yule bwana ulikuwa kinda kiasi gani?
Ah, wewe bado unayo mambo yale unaonyesha sahau bwana.
Mimi nimekuuliza swali hili leo na maana yangu.
Yule mimi amenidhulumu shilingi 15,000.
15,000.
Eh.
Na sadiki maneno yako.
Neno gani?
Nasema mpata faida, hasara ya nsubiri.
Kivipi? Mbona sijakuelewa?
Mimi nilipeleka mzigo pale. Peleka mzigo gharama yake 15,000. Nikaupeleka pale. Nilipopima nkesha kanamba subiri. Aliporejea leta 45,000.
Bwana wewe.
Ha, pesa hii 45. Ilikuwa 15,000 tu ipatikane hapa, lakini hizi zote zimesalia change.
Sasa hiyo 15 ndio ya kwako.
Ndivyo?
Hiyo nyingine sio ya kwako. Hii mrudishie mwenyewe.
Sasa kweli?
Mrudishie mwenyewe. Hiyo itakuwa dhuluma hiyo.
Basi sasa ngoja mpeleke pesa zake.
Mrudishie sasa hivi. Sio vizuri, mrudishie.
Hana tabu. Haki ya Mungu si nzuri, mnapeleka.
Baraha ufanya hivyo.
Napeleka haki ya Mungu.
Wewe umekuja mbio mbio vipi unanidai?
Wala sikudai. Ila mmekuja kuuliza swali. Hivi ule mzee ulikuwa kinda kiasi gani?
Mzee gani?
Si mzee Lulo?
Wewe una maana wewe mzee kwamba mimi kwamba nanidai wewe. Au ndio unapemba unataka kuleta umbea wako hapa?
Hapana.
Yule mzee amekuja hapa amepima mzigo wake wa shilingi 15,000 na nimempatia 15,000 yake. Wewe unataka kuzungumza nini?
Basi usikize kwa makini. Na hakika yule mzee hukumpa pesa yake utakuwa umejisahau.
Ulikuwepo? Nakuuliza ulikuwepo?
Unisikize basi.
Nikusikilize nini wakati unaongea uongo?
Unisikize mie sasa. Unisikize vizuri. Utoe munkari, utulize kidogo, munkari wako weke pembeni. Mie mara ya mwanzo nilipokuja hapa mkuja mzigo 15,000. Sivyo?
Ndio.
Unasikiza? Uliporejea kuja kupa pesa 45,000.
Wewe nipe pesa yangu ilozidi.
Ngoja basi, mbona kwa
Nipe pesa yangu ilozidi wewe Mpemba, unanijua wewe? Hebu nipe hela yangu ilozidi. Wewe mshenzi, mimi nakuzidishia hela afu unataka kunani?
nisikize basi, nisikize.
Nipe hela yangu ilozidi wewe.
Nisikize kwanza.
Nipe hela yangu, nipe hela yangu ilozidi kwanza.
Nisikize. Hicho ndio kinachonileta hapa.
Nipatie sasa.
Ehe, yule mzee Lulo kaniambiaje? Urejeshe hiyo pesa, ndio kakurejeshea.
Ndo nirejeshe sasa, ndo nirejeshe.
Usikize, hili hapa 15 kwanza. Usubiri usiona munkari. Hii 15 langu mie la kazi yangu.
Sawa.
Hii pesa ilobaki yako.
Na hii ndo kwangu hiyo.
Ndivyo zako.
Kwa hiyo yule mzee ndo kwamba mimi unirudishie hela yangu.
Mzee ameniambia pesa, ameambia hiyo haki unaotaka kula hapo si yako, kama pesa imezidi umrejeshe, ndio nimekurejeshea kwa sababu nisije nikachukua haki si yangu. Haki ya mama na hapata nchanga na ramba.
Basi kampe yeye mwenyewe.
Ndio kwa sababu ameeleza sana, alieleza swala kusema kwamba
Mpatie hiyo hela, usilete maneno mengi sasa.
ndio kwa sababu ile haki si yangu ndio maana kurejeshea. Sasa nilipofika kule nimuelezeje?
Basi kampe. We mpe tu, mpe.
Haya, mimi naenda zangu. Lulo.
Balahau.
Naona chapa usingizi kama kula pono.
Vipi? Balahau, unajipya?
Mmetuma kwako. Ulete mzigo wako.
Mzigo wa nini?
Lete pesa.
Na nani?
Ndo Hamdani.
Hamdani amekupa kweli hizo pesa au umeamua tu wewe kuzigawa tu umletee mimi kwa huruma yako?
Nkueleza mie kuletea pesa 15,000 nakupa tano hili hili 10. Nikikurejesha maliza na tano. Kiasi gani?
15,000.
Hizo ndo pesa zako lipa Hamdani. Ndahu.
Basi zimefika. Hii haki yangu imefika kwa mwenye haki yake.
Hapo roho yako imeshakuwa nyeupe, sivyo?
Kwatu.
Nenda zangu.
Haya.
Kwa majibu aliyonijibu dada yangu mama yenu jana, leo nataka niwaambie ukweli kabisa, mumjue baba yenu leo.
Hapo mjomba ndio utakuwa umefanya jambo ambalo hatukuwahi kulifikiria kwenye dunia hii.
Sawa? Mnamkumbuka yule mzee huwa mnaongea ongea naye sana, anashinda shinda sana jalalani, anaokota makopo. Yule mzee ndio baba yenu mzazi.
Nini?
Ndio baba yenu mzazi aliyewazaa nyinyi. Na pale mnapokaa pale katika ile nyumba, ile nyumba ni ya baba yenu na mama yenu mzazi. Yule mzee ndio nyumbani kwake pale. Lakini pia baba yenu aliambiwa baada ya kukaa jela miaka 5, kaambiwa atakapotoka kule pale asitie mguu wake, asikanyage kabisa, na wala asijinadi mbele za watu kwamba eti nyinyi ni wanawe. Hicho ndicho kilichotokea.
Kwa hiyo yote ndio yametokana na hili lililopita.
Yote yametokana na hilo lililopita. Toka kipindi hicho baba yenu kachanganyikiwa, ndio anaishi katika maisha yale. Na hii kama unavyojua baba ni tamaa tu. Kama unavyoona wanawake wengi sasa hivi wanapoona mmechuma mali, mna magari, mna majumba, anaamua kudai talaka, tamaa tu ya kutaka walisi zile mali ili mgawane. Na ndio maana ziko kesi nyingi mahakamani za watu wameachana wanadai kwamba kugawa mgawano wa mali. Na ndio maana unakuta Kinondoni, sijui Magomeni, Ilala, sijui Mwananyamala, Mburahati, wapi, wamiliki wa majumba wengi ni wanawake. Basi tamaa tu, hakuna kitu kingine, tamaa tu. Lakini bila kufikiria pengine wamezaa hao watu, bila kufikiria kwamba hii mali itakuwa ni watoto. Wenyewe wanawake wanafikiri ndio maendeleo.
Leo mna nini tena leo?
Baba, tumekufuata wewe, twende nyumbani.
Kivipi mbona sielewi?
Ndio hivyo.
Sisi tuna shida na wewe baba, tuende wote nyumbani.
Mimi leo nafasi sina. Lakini mnanitafutia matatizo unajua.
Baba, matatizo gani bwana?
Hivi baba unahofia nini? Sisi ndo walinzi wako. Tunachohitaji tuende wote nyumbani, usijali kuhusu hilo.
Lakini mimi jamani, mnajua mimi papa. Huko nchi kavu mtaka kunipeleka mnatafuta matatizo ya bure huko.
Baba wewe papa, uwe nguru, uwe kiongwe, sijui uwe samaki gani, nguru pandu, vyovyote vile, lakini wewe sisi na wewe ni pamoja.
Hiyo misemo yako si la tuitaki.
Sisi tushaelewa kila kitu kuhusu wewe na sisi tunajijua tuko vipi. Kwa sasa sisi hatuwezi kukaa kuhangaika kuhusiana na hilo swala. Wewe hapa vaa viatu vyako, badili si viatu na hivi hivi. Twende.
Twende na japokuwa roho yangu nzito.
Roho nzito wapi baba bwana, wewe jitahidi.
Kama ukuleta ndani. Ni watoto. Nani huyu?
Mama unauliza nani? Unamuuliza nani kwenye nyumba yake?
Nyumba yake? Sasa ingekuwa nyumba yake mimi ningemshangaa wewe, ningekaa hapo kaa bundi.
Mama, hebu ngoja nikuulize swali. Sio baba yetu au baba yetu?
Sio baba yenu hata.
Mama, una uhakika unachokisema?
Ndio.
Hivi mama, kwa nini unakuwa na tabia mbaya hivi? Mama, kwa nini hauna huruma? Eh?
Na ningekuwa sina huruma ningekuleni nyinyi mkakuwa mkafikia akili kama hizo.
Hivi mama, unachomtesea baba yetu ni nini hasa? Amekukosea nini kikubwa mpaka unamtesa mama? Mama, umri uliokuwa nao kweli unaendelea kuwa na tabia za ajabu ajabu. Sasa baba watu kakufanyia nini?
Tena zaidi sana. Huyu. Sasa umengekuwa ndio baba yenu nikuficheni kwa nini?
Huyu naye ni kiumbe. Kwa nini unafanya hivyo lakini mama? Kwa nini hauna huruma?
Huruma yenyewe?
Takama mama, laana haitoki kwako tu. Hata sisi tunaweza kukupa laana mama kwa kile kitendo unachomfanyia baba yetu. Lipi kubwa lilokukosea mpaka unamfanyia hivi?
Mimi nishasema huyu sio baba yenu. Mimi siwezi kukaa na mtu kama huyu kizuruda mkubwa. Mnakwenda jangwani huku mnaniokotea mtu mwendawazimu mnanitia ndani ya nyumba ndio baba yenu. Kwanza mmepita naye vipi kwa njiani jamani? Mmefanya naye kitu gani? Uo weusi. Maana hata viti vya mpingo vyote vikinyongwa vinakuwa rangi nyeusi. Sasa kitu gani? Mimi sikijui.
Kisha kufanya nini muone huyu ndo baba yenu? Hebu wewe nyanyua uso wako kipaji mkono.
Mama, ngoja nikwambie kitu kimoja.
Ah, niambie.
Unajua sisi tumetoka kwenye DNA na tumetoka kuangalia damu na tumegundua kabisa kwamba huyu ni baba yetu.
Eh? Mmekwenda kupima nyie? Kwani hicho kinakuhangaisheni hasa kitu gani kikubwa mno? Mna shida ya baba? Eh? Kisha kutafuteni baba. Mababa wote barabarani jamani hao hapo. Wewe siku akapita mzee naye tu mwambia baba shikamoo. Alikwambiaje? Marhaba mwanangu. Hasa huyu. Hawe mume wangu mie huyu. Abadan. Hebu muulizeni wewe bwana humo mwako. Nakuja nitia majoto saa hizi bure. Mimi siwezi kuwa na mume kama huyu kizuruda. Kiburuda eti. Wani?
Hivi mama, kwa nini hauna huruma? Eh? Kwa nini mama hauna huruma? Hivi unadhania laana unaitoa tu wewe kuja kwetu? Hata sisi tunaweza tukakupa laana mama kwa vitendo unavyovifanya. Kwa nini mama unakuwa hivi? Kwa nini unamnyanyasa baba yetu? Kakukosea nini kikubwa labda? Mali kitu gani mama, hivi vitu vya kupita tu katika maisha. Hadi umnyanyase baba? Ha?
Kama vitu vya kupita mbona yeye yani? Hivi mimi ningekuwa na laana hasa ilionipata, ningekuleeni yeye mpaka mkakua. Eh? Ningekuleeni mpaka mkakua? Nataka kujua. Nakuja nitia majoto saa hizi bure. Wani?
Mama, tunachokifikiria sasa hivi, tutakupeleka polisi na wewe ukatumikie kama ulivyomfanyia mwenzio.
Hey, hey. Ah, mna hamu ya kuenjoy tu na mali zangu mu mji mwage mji nafasi ndio hilo.
Sijui mkahara ni haina sababu ya kuongea. Afadhali tuchukue uamuzi ili na wewe ufundishwe kwanza kama ulivyomfanya mwenzio.
Ah, ndio yeye. Kuna siku nimpiga na mwiko kisogoni. Ndio baba yenu.
Yaani tunaishi maisha yale ambayo yanatakiwa ya amani, afu pia baba yetu tumempata. Kwa hiyo yaani nimefurahi, ujue. Ila kikubwa ambacho nataka kukwambia ni kwamba nahitaji ufike kwa mama. Isitoshe na baba yupo ili kukamilisha lile ambalo tulikuwa tukiliongea siku zote. Nachohitaji mimi unioe. Kwa hiyo naomba ufike nyumbani kwetu. Ndio vyote vile.
Sawa. Lakini kuna kitu kimoja ambacho inabidi tu nikufahamisha kusema kweli. Hii kitu kinaenda kusababisha mimi na wewe sasa hivi huu mchakato tusiuendeleze. Kwanza.
Kitu gani?
Kitu chenyewe ni Mama, shikamoo. Mama, mbona unanisonya?
Umenikosea adabu. Wewe huna adabu.
Nimekosea adabu kuita mama?
Nimeshakwambia wewe ni mtovu wa adabu. Tena umenikosea adabu sana. Hivyo umenikazania mama mama. Kwani wewe ulikotoka mama yako huna? Huna mama we?
Ninaye mama.
Unaye? Basi huyo ndio mama yako. Na ndiye atakuwa mama yako. Lakini sio mimi. Ila tu nakuomba kitu kimoja. Kesho kesho kutwa tafuta nafasi sehemu yoyote tukae, kutane, alafu ndakaa kitako nikueleze. Nitakuelewesha zaidi.
Yo mama, mimi sikuelewi kabisa. Mama nisikilize. Mimi kama kuna kitu nimekukosea naomba nisamehe.
Sisi nishakwambia kama huna adabu. Na nimekwambiaje hapa? Kesho kesho kutwa tafuta nafasi mahali palipokuwa pazuri tukutane mimi na wewe. Ndio nitakuelekeza utovu wako adabu au kutokuwa na adabu. Lakini mimi sio mama yako.
Eti nasikia unataka kumuoa Selina.
Yeah, ni kweli, ni kweli.
Eh?
Ni kweli ndio nataka kumuoa Selena.
Ah. Wallahi nilivyokuona jitu kama umepanda juu ya mtu mna busara, una akili. Uwe na akili zako na fahamu zako kutokuzima unataka kumuoa Selina hichi kitoto cha jana. Selina mtoto mdogo bado mdogo kabisa, mavi matupu. Haya, niambie Selina huyu unataka kumuoa Selina gani?
Unaona Selena ngapi?
Selina wangu mmoja tu.
Huyo huyo sasa.
Ndio ninachokuambia utamuoaje mtoto mdogo kama yule?
Mama, mimi nina ukubwa.
Kitoto kichanga kama kile.
Hebu subiri basi.
Hebu niambie.
Subiri kwanza. Sasa mama, wewe unataka mimi nisimuoe Selena, unataka nikamuoe nani? Selena mimi ndo lika langu.
We mtu uliopanuka namna hiyo pande la jitu kwamba Selina mko sawa?
Sikuelewi lakini.
Hunielewi vipi na ninakwambia maneno ya maana? Tafuta mke mzito, mwenye busara, mwenye akili, mwenye fahamu, mwenye maarifa. Ndio mko kutaka kutamuoa wewe. Wewe unataka kupoteza akili yako na kila kitu kwenda kumuoa Selina. Selina hata ana maana. Kuna hata huruma.
Mimi unajua nimekaa hapa na kusikiliza muda wote, mimi hata sijakuelewa. Sasa ulikuwa unataka nikamuoe nani kama sio Selena?
Tena basi umeona? Nishakwambia Selina wewe hakufai mtoto. Lika la kuja kwa wewe watu kama sisi watu wazima wakima, wenye busara, wenye maarifa, tuna akili. Hata ukienda kuambia watu kunje utakwambia mtoto wewe kwani unafahamu na akili.
La haula.
Pale umeoa.
Kwa hiyo hapa nilipo nikisema sasa hivi nakuja kukuchumbia wewe ni uwe mke wangu. Wewe uko tayari?
Ala. Si tayari kwa nini? Na ndio saizi yako.
Nikuoe wewe. Mama, huoni aibu?
Aibu ya nini nitakayoiona? Kukwambia wewe mume wangu. Tena haizidi labda wewe utaonekana kidogo mimi nizidi kwa sababu una tambo umepanda uko juu una nini?
Yaani nimekuzidi mimi nitakuwa mkubwa kwako ama sijakuzidi? Nimekuzidije?
Si umekuwa mpana mnene. Una tambo kidogo na nini? Mimi pia nikipita barabarani napata kitu, asante mimi nimeolewa na jitu lile. Nimeolewa na pande la mtu mashallah. Leo unakwenda Selina, eti Selina. Selina kumoa wewe.
Mama uko sawa sawa wewe?
Tena zimejaa tele, zingine zinamwagika, ndo hizi unazozitumia wewe.
Yaani mimi hapa nilipo natumia akili zako.
Kumbe wewe huoni. Sina kupa maarifa na kukuonesha.
Wallahi kama ningejua kama ndio unakuja kuniambia mimi nisingefika hapa.
Umeona la upuuzi.
Nisubiri narudi. Mimi ndo naenda hivi, kaa hapo kaningojea mimi bure sirudi.
Kwani usirudi wewe unakwenda kufa? Jamani. Duniani Mungu kaumba wapi? Pande la dume lile pande kizi lile kujaa na akili yake na fahamu aje kumuoa Selina. Ananiambia mimi nakwenda moja kwa moja, unakwenda moja kwa moja unakwenda kufa. Watu wakikutafuta watakuwa wasikuone au hawakupata. Eti mimi saizi yangu Selina, wewe saizi yako kuna Selina hapa. Sasa saizi gani? Tukitoka tutapendeza, tutakuwa pamoja, sijui nini. Mitoto ya shamba sijui nimekulia wapi, kuliona dume la kutosha ngakati hata busara hana wala akili.
Asante. Shikamoo.
Hivi mtoto wewe kwa nini kila siku unapenda sana kunitibua roho yako na kuniudhi kunichanganya? Shikamoo manake nini?
Shikamoo maana yake si heshima.
Shikamoo manake heshima. Heshima mtu unaambiwa neno na mtu ukalifuatilia na ukalikubali ukalitimiza ile jambo, ndio mtoto ana heshima.
Nililelewa nikaambiwa ukikutana na mtu yoyote ambaye amekuzidi umri ni mkubwa kwako. Kwa hiyo mpe shikamoo. Sasa wewe hapo wewe unakaribia hata kumzaa babangu.
Basi shikamoo.
Sasa kwa nini nisikupe shikamoo?
Basi mimi nikwamkie wewe kwa sababu wewe mrefu umenizidi mimi shikamoo. Si mtu alokuzidi? Mzangu mrefu na kutizama hivi nikiongea.
Sasa mimi nimekuzidi urefu, sijakuzidi umri.
Ndio umri wenyewe huo. Kwani wewe umri unafikiri kitu gani?
Ndio urefu.
Kumbe hujui. Ah, niambie, unasema.
Selena.
Ah, Serena yupo. Serena utamwona. Serena kaondoka toka jana ile sijui saa 3 sijui saa 2 kaenda kwa mchumba wake. Serena ana mchumba wake.
Serena na mchumba tokea lini?
Ndio nilivyokuambia utakaa hivyo hivyo punguani. Serena ana mchumba wake siku nyingi bwana.
Yaani hapa nidhamu tu ya uoga na busara nyingi, lakini kila sivyo ningeingia ndani mle ningesearch vyumba vyote na hakika Serena ningemtoa.
Ruksa. Ukiingia humo ndani Serena sio kibiriti. Useme nitakificha ndani ya drawer, sijui ndani ya kabati. Serena mtu na miguu yake. Uchukue zogo na ile watoto ndani hata anakaga bila kupiga na kelele. Sio ungemsikia. Umemkosa Serena, mama Serena nipo. Una shaka gani?
Niache kidogo, subiri basi kwanza. Wewe hapa nje.
Umemkosa Serena, niko mama Serena.
Hapa nje tumekaa. Unaanza kupapasa papasa sana namna hii kule watu wakipita mimi unaniona barabarani.
Ina maana wewe ukisema ukinigusa mimi hapa ndo una nini? Ah, niguse mimi niumie nikoboe.
Mimi sitaki sasa kuni.
Mimi nishazoea kuongea unamshika mtu hivi, eh?
Sawa,
Hebu tulia kwanza nakuelekeza. Punguani kweli. Makosa vitu.
kosa vitu gani?
Vinono tu. Taadhima, heshima, karibishwa.
Siwezi una watu wewe umri kabisa kufanana na mimi wewe mama.
Sasa nakwambiaje? Serena ana mchumba wake kama ulikuwa hujui. Mwenzio kwako alikuwa anakuja anafuata.
Mama ya mambo unatengeneza tengeneza.
Kama natengeneza haya.
Serena ananipenda kuliko kitu chochote unachokijua wewe katika maisha yako.
Wewe kama ndio kweli anakupenda na roho yake, ungekuja mtafuta hapa. Ina maana hujamuona una siku mbili au tatu. Serena ndio maana umekuja mtafuta.
Jana mimi niliona Serena.
Sasa umemwona sanga? Yuko kwako. Sasa ukumfuata nini kama ulikuwa naye jana?
Sikuja kumfuata. Kwa hiyo mimi nimekuja hapa nimekuja kumuulizia nani? Nimemuulizia yeye, nimekuulizia yeye.
Nishakwambia Serena hayupo, mama Serena nipo. Nipo mama Serena. Una wasiwasi wa nini mtoto? Una shaka gani mwanangu?
Kwa hiyo ni wewe unaona wewe na mimi tunalingana kabisa.
Tena sana tu. Vizuri mno inapendeza. Una wasiwasi wa nini mwanangu? Utakaa, utalishwa, utavishwa wewe, pesa utapewa, gari nitakununulia ya kutembelea. Nini shaka yako? Unababaika na huyu Serena. Serena gani?
Ndio chaguo langu.
Sasa kama ndio chaguo lako, yeye hakuchagua. Maana yake imekuwa kama wenyewe, imekuwa kama mambo ya mtumba.
Mbona mambo kama una?
Anoitupa yule yule ndo anoiokota na yona nzuri. Ndo. Hebu kwanza nicheke mimi, hebu sema na kichwa chako na akili yako kaweke sawa wewe. Uje kuburudika. Uje kuburudika. Unababaika, una nini? We huna lolote picha ile. Si ajabu hata ile cheni hiyo kakunulia mtu mzima kama mie.
Hii. Cheni. Hii kanunulia mzee kama wewe. Hii cheni nimenunua kwa hela yangu.
Sako. Wewe nani sio kujua nganda ilao bwana. Wewe si nganda ilao.
Mimi nani?
Nganda ilawa.
Naelewa ndio nini?
Kama unataka kujua maana yake sogea karibu njoo. Utaijua. Nganda ilawa nini? Unajua utakaa na kovu hivyo hivyo. Mama kidonda hichi mimi kilikuwa jipu lianguka na pikipiki ilikuwa nani? Unajua utakufa nayo kovu bila kujua. Salimia. Anataka kujua nganda ilawa nini? Nganda ilawa ni kamali baba. Karata hiyo mcheza. Na turufu kubwa ya kulia je? Unaulizwa nje ndani, nje. Ukiwa nje umekula, ukiingia ndani umeuzimia. Janja iko wapi? Nganda ilawa ni kamali unapiga hiyo nganda imetoka nje. Kilugha ndo naambiwa Mzalamu kalawa, yani kulawa katoka nje. Ndo nganda ilawa hiyo bwana. Nipe haki yangu nichukue mie. Na mtoto anapewa haki yake anarukaruka. Haki yako Mungu akuandikia kesho kesho kutwa da. Unakaa utanifikiria baadaye kaja mwenzie kushinda yeye. Lakini yule ajitie ujanja ataingia kwenye anga zangu. Wewe mwache tu. Sina wajua wale dawa yao. Sasa hivi nitaanza kufanya kama biashara, nauza majinsi mafulana nini. Sasa namwambia yule mtoto Musa ngoja mpelekee, anamkopesha akija hapa namdai. Nikimdai naambia ndani. Au nakupeka polisi, ah mama mama. Na polisi wala naogopa atajua mwenye ndani. Nitampata tu, anacheza na fedha yule.
Kukuuliza wewe mpenzi wangu, kitu gani siku ile kilichokondoa wewe ghafla eh? Na pale tushakaa, tushazungumza, tumepanga mipango yetu, tumekubaliana kila kitu. Hasa kurupuka ondoka bila kuagana vyema vizuri.
Wewe ngoja kwanza, wewe umekubaliana na nani? Kubaliana juu ya nini mimi na tumekubaliana?
Sina we.
Kwenye biashara gani mimi na tumekubaliana?
Biashara yetu ile ile ya mapenzi, kuna biashara gani? Nani aloshika mabamia hapa na kabichi akapita? Au masamaki mbichi nzi wanamfuata nyuma. Tumekaa kwa kituo, tukayazungumza, tukayapanga na kuelewana. Sasa bila hivyo mimi ningekuja.
Hivi zinakutosha kweli?
Si hizi nimezivaa. Unaziona? Saizi yangu hizi.
Mimi siulizii nguo, unaulizia akili zako.
Na Ah, akili zangu zingekuwa mbaya ningekuja.
Ziko sawa?
Ningefika singekuwa na magari ndugu yangu. Mtoto huyu naye.
Hebu usiniguse basi. Sasa kuongea, ukiongea tu mimi sina kusikia mpaka tushikane shikane hivi maana yake nini bwana?
Na kuweka shati linyooke.
Mlangoni hapa vizingitini, nyumba za kupanga hivi kila mmoja anaingia na kutoka hapa watu wanaona.
Sina ingi, kila mtu ana mambo yake babu. Kuna mtu anamjali mtu hapa. Watu waona sasa hivi mtu mwingine anakwenda uchi, mwingine anavaa chupi, anatembea, anafanyaje? We bado tu una mambo yale yale ya mkoroni.
Sasa si wao. Mambo yale yale hapa.
Mwenyewe nimetupilia mbali, yani
Unajua kinachokuja sasa hivi nini? Hebu niangalie. Mama.
na kuchukulia hatua nzuri ya kukwambia eh. Mimi hata ukiniambia nikulalie hivi na ulalia, acha kukuangalia.
Ah, umlalie nani bana wewe?
Basi anakuangalia.
Kamlalie. Tafuta mzee mwenzio huko kamlalie, uje unilalie mimi unaanzaje kuja kunilalia mimi?
Ha. Wapi?
Wewe mimi sasa hivi kinachofuata mimi nakuja nyumbani kwako na kuja kuambia wanao wote kwamba mama yenu huyu muangalieni vizuri, ikiwezekana kampimeni akili.
Ehe. Itakuwa raha. Ehe. Mimi
Wewe wakakupime akili.
watakuuliza kivipi?
Na akishaniuliza kivipi, naambia kabisa haiwezekani mtu mzima bibi kama wewe aje kunifuata mimi eti anitake mimi hivi.
Na nikutake au wa kwangu?
Mimi nakuja pale nakuja kusema. Afu unajua
Njoo useme na mimi si nitaongea. Kwani mimi nitakuwa bubu sina kauli? Nitambe mwenyewe toka kukua kwenu na nini, nani aliyopata kuja kwa hivi? Hai fulani alikuwa amepita hapa. Mbora kuliko siku moja mliasikia. Lakini huyu ndio baba yenu. Mwenyezi Mungu akuleteni wanangu mnakuwa mnanidai. Mama huyu.
kwani wewe